Haya, leo tuko hapa Wawi katika ukaguzi wa bei za bidhaa na tumefanikiwa kupita kwenye duka moja la bwana nani? Nani muuza?
Ali Miraji.
Katika kaguzi zetu zote hii leo hii ndo tuseme ndo imetufurahisha kwa sababu kote tumekuta nyingi, wapo tumezikuta bei mchele 1600, sukari 2000, unga 1600, lakini hapa pekee, yani sehemu Pemba nzima kwa ufupi, sehemu pekee tumekuta mchele wa mapembe 1500. Na huyo mfanyabiashara amejitahidi, vitu vyake vyote kavibandika bei kama hivi tunavyoona. Sukari anauza kilo 2000, unga ngano anauza elfu ngapi?
Au hapa. Naam, naam.
Unga ngano kwa 1500. Sasa la kushangaza, sijui hao wengine wanapata wapi hizo bidhaa hata wanakuwa wanauza kwa bei ya jumla.
Nimpe nini?
Lakini niseme tu kwa ufupi kuwa ukaguzi huu umeleta mafanikio makubwa kwa sababu bei za bidhaa zimeshuka pale zilipokuwepo hadi sasa hivi zinaonekana bei zimeshuka, na napenda kuwaambia wafanyabiashara, kaguzi hizi zitakuwa ni endelevu, tutapita duka hadi duka, na tukikuta umeweka bei kinyume na bei elekezi, basi tutakufungia na adhabu nyingine zitaendelea.
Wasema?
Asante.
Nichukue fursa hii kumpongeza mfanyabiashara huyu. Hapa tumeshuhudia kwamba mchele huo wa mapembe ambapo kila tunapopita tumeanza kaskazini hadi huku kusini tunakuta kilo 1600, 1700, lakini huyu hapa tumeshuhudia kwamba kilo yeye anauza 1500. Lakini pia unga ngano kwa kilo naye pia tumeona kwamba anauza 1500. Sasa tuwaambie wananchi kwamba hii haisababishwi na serikali, ni wafanyabiashara wenyewe. Lakini kupitia ofisi hii ya tume tutafanya ukaguzi kwa kila siku, na mfanyabiashara yoyote ambaye atabainika kuuza kinyume na bei elekezi, basi hatua tutazichukua kama ambavyo tumefanya ukaguzi kwa hao wengine na hatua tukazichukua.